Gari viti kile alichokalia nyuma nimetumbukiza box, kiti kile nimetumbukiza mpaka hapa chini nilipokalia mimi nimekanyaga maboksi ya hela. Anaambia Abduli, yani jinsi yani ulivyoumbwa na moyo wako unaonionyesha siwezi kuamini yani. Yani mtu yote hawezi kuniambia kitu nikamwamini juu yako. Hiyo Manisefu kumbe ni bonge la junki.
Hakujui kama mtaunga.
Hajui kama mimi mvuta unga. Lakini bonge la teja huko nje na haribu mara kibao na bunju.
Lakini kwa Mr. Lee
Li yani na hata kwa Mr. Jalal yani ndo nilivyo Manisefu, sijui niko vipi yani, lakini hivyo ndo nilivyo Manisefu. Hata pale mtaani unapoona pale mtaani ulipokuja, yani watu wote pale ukiuliza kuhusu huyu mtu yani hawatoamini. Yani ndo nilivyo Manisefu, yani nikiishi na mtu wangu naishi yani peace and love. Yani ule mtaa Manisefu sina ndugu hata huyu.
mmoja.
Na ile Mwananyamala ile sina ndugu, ndugu zangu wote wako Tanga ujue. Yaani mimi nilifuata Methadone baada ya kuwa nimeshachoka kule Tanga unga. Nikaambiwa Dar es Salaam bwana watu wanakunywa dawa, lakini kule Tanga ilikuwa hakujafunguliwa kitengo. Ndo nikatoka Tanga nikaja kuifuata ile Methadone pale Mwananyamala. Ndo kitu kilichoniweka sasa Mwananyamala. Niache kuvuta unga, nimechoka. Choka ndo nikafuata ile dawa.
Umechoka.
Yaani nimetoka Tanga kufuata ile dawa pale Manisefu. Mungu anajua ninachokwambia leo.
Hapo nataka nikazie kitu kimoja. Kuna wadau jana wanasema kwamba Ras Kadjole alikuwa kwa South Africa alisema alijenga banda la uani. Banda la uani alijenga Tanga.
Nilijenga Tanga nyumbani kwangu.
Alijenga Tanga ni banda la uani. Lakini sasa na hapa kidogo akanipa introduction kidogo kwamba ametoka Tanga kwa ajili ya kuja Dar es Salaam kuacha unga, kuja kufuata methadone.
Unga Methadone kulikuwa hamna, ilikuwa haijafunguliwa.
Tanga hakuna. Sasa hivi ipo.
Sasa hivi wamefungua branch Tanga, hospitali ya Bombo.
Wamefungua. Bombo sasa wamefungua.
Wamefungua branch.
Na hauwezi kuomba kuhama kurudi tena Tanga.
Inawezekana, lakini mimi nimeona kutokana na ninavyokaa hapa, nimeona ngoja nimalizie hapa.
Hapa kwa dawa.
Yaani naona kama ndo opportunity ndo nimekutana na wewe Manisefu. Umeona? Yaani vitu vingine vinakuja vile automatic tu.
Automatic. Ina maana kama ungerudi Tanga tusingekuonana mimi.
Tusingeonana mimi na wewe Manisefu. Yaani hizi ni njia yani Mungu anakupeleka ili uweze kukutana na watu wengine yani.
Tofauti.
Ningekwenda Tanga wale washikaji zangu wale walikuwa Uingereza pia nisinge Jimmy yule, ningemjua wapi?
Yeah.
Ningejua nisinge hata kukutana kuweza kuelewa kwamba yuko Uingereza.
Kwa hiyo ndio hivyo, Ras Kadjole ana kibanda chake kiko Tanga, na pia kama tunaweza kumsaidia pia Ras Kadjole, kibanda kina umeme Tanga kule.
Na umeme, vyumba vitatu, vyumba vitatu, mbanda uani na choo kando.
Kina umeme vyumba viwili vitatu vya mabanda uani huko, sio? Lakini kwa hapa Dar es Salaam kidogo ndio hivyo. Kadhalika maisha yanayoishi pale kama mnayaona sio mazuri. Kama mtaweza kujoin kumsaidia Ras Kadjole kwenye hata kazi, kama kutakuwa na kazi au na sehemu nataka kumwajiri Ras Kadjole, basi yeye yuko ready kufanya kazi.
Vipo Manisefu.
Kazi yoyote anakuambia chagua, sio?
Sichagui kazi Manisefu, sichagui kazi Manisefu.
Au chagua kazi.
Sichagui kazi Manisefu. Kazi yote ninaifanya.
Anaweza kufanya kazi bado na nguvu, bado uko fresh kabisa. Kwa hiyo tuwe tukamsaidia. Kwa hivyo ambao watu ambao wanataka kwa Ras Kadjole, anaweza kaambia bwana, hebu njoo hata Kariakoo hapa, unakaa dukani na kutuma jioni, ukifika hapa jioni unachukua pata shilingi 15,000, 15, 12 au 10,000 10,000, na kwa at least unapata.
Yani vyote vile kazi ni muhimu yani ndo utu.
Yeah, ni muhimu kazi. Ushanifahamu. Kwa hiyo tumsaidie.
Manisefu.
Kwa hivyo Ras Kadjole pia maisha pale anaishi sio mazuri pia.
Wewe mwenyewe umeona Manisefu.
Nimeona pale.
Na pale sasa Manisefu kila siku inanitoka shilingi 500 kukaa pale.
500. Lakini bonge la rumu lile.
Ukija mvua mule inabidi uwe na boti. Yani kuna jaa maji kote mule. Si ndio maana unaona juu nimefunga nguo, vitu viko juu mule. Yani mle kuna jaa maji mpaka humu kwenye magoti.
Sasa kama ndo mvua napiga alafu umelala usiku leo, sijikuta waje
Nishatoka mbio mule mara kibao, yani kunja kunja kila kitu, kunja kunja, funga juu, nitoka nje. Maana maji yote yanotoka juu kule yanakuja pale ndo kwenye shimo lile la bwawa.
Bwana.
Nishajikuta siku nimelala hizi mvua zilizopita. Naona mbona kama naelea elea hivi.
Vipi hapa?
Eh.
Naona kama naelelea hapo kiusingizi kitamu naona hapa mbona kama naelelea, naje kufungua macho hivi.
Upo kwenye usingizi? Eh. Eh.
Tayari maji yamesha.
Kashatanda.
Mengine naingia kwenye nyufa za ukuta. Bwana unaambia kamata viatu nini, sufuria zangu zote weka juu, yani tulia, yani chandarua kile nikafunga kikakaa juu, yani nikabeba shuka langu ile nikatoka nikaenda kwa jirani, nikaenda nikalala juu ya huko nje ya baraza.
Kwa yule mama vipi yule?
Pale pale dukani pale pale sasa ndo inapokuwa mvua pale ndo naenda kutandika pale barazani kwa yule dada.
Eh, dukani pale. Eh?
Sefu mange kwambia poor man he never have a promise. Maskini hana ahadi. Utamwambia hivi hivi kuna vitu kibao vya mchanganya kwenye kichwa.
Chenye kimoja. Eh, tuendelee pale tulipoishia pale.
Mansefu mimi naona tuishie hapa.
Ah, tuendelee kidogo alafu tuta nini? Tuendelee kidogo mbali tupate ile sehemu ambayo ulipoishia.
Da, Sasa yumani Mr. Lee ndo ananiambia hapa. Yaani ninavyokuambia mimi aminia. Yaani yule jamaa ni kichwa hakina chochote. Nakwambia hivyo, nakupa ukweli wangu. Yaani kama ulikaa naye kule kwake, mimi nakujua mpaka kwake, ananiambia yule jamaa sio mtu.
Ah. Ah. Mm.
Yaani maisha yake yote ni maisha ya kigengi star, kuuza madawa, kufanya kazi chafu, kupigana magengi na magengi. Hii Cape Town yote unamjua hii. Alafu bado yule anavuta bangi anavuta yule.
Bangi.
Na sio bangi, naona yule mpaka vidonge bado anavuta. Nikamwambia Mr. Lee, mimi sijamuona siku zote nilipokuwa nakaa naye kwake. Anaambia utamuona wapi? Kwani atataka wewe umuone? Huwezi kutaka vitu vingine, atakuwa anafanyia sehemu tofauti.
Check it.
Lakini mimi kumbe alikuwa akivuta bangi anakuja kule nje nyuma ndo namuona.
Bangi si ndio mpaka ulimwambia pale bangi anavuta?
Anavuta huyu bangi. Akanambia basi kama anavuta bangi mpaka madawa atakuwa bado anavuta. Ndio maana mimi ujue nilivyokuwa nimekaa kule msikitini vile mlikuwa mnaongea, kakushika mkono. Mimi nikaona labda kuna tatizo between nyinyi yani. Ndio maana nilitoka kule msikitini kuja mpaka pale nimsikie nini anachoongea.
Kiongea.
Mimi nimeona muda mrefu tunaongea naye pale, nikaona kama mna tatizo vile anavyoongea nini. Maana yeye akiongea lazima aongee kwa nguvu na msisitizo. Yaani sinakwambia kanishika mkono au vile mimi kila nikimwachia hivi, lakini yeye bado kang'ang'ania mkono. Nikaona yeye kweli Mr. Jalali. Na ile staili yake nilikuwa namuona nayo kule. Mungu mwache, Mungu ndo atakaye mweka sawa. Na manisefu bwana. Basi Mr. Lee pale pale uani ananiambia mimi naenda zangu ndani. Kuna kitu nataka kuniambia? Nikamwambia hamna kitu nataka kukwambia bwana. Lakini kesho tunaenda zetu Blue Down.
Mm.
Nikamwambia okay Mr. Lee, if you tomorrow, me I don't worry about it. Ananiambia okay, tomorrow we going Blue Down. Nikamwambia okay, going relax inside. Relax, do your things. Tomorrow I will wake up you. Ananiambia kesho mimi nitakuamsha asubuhi. Nikamwambia okay Mr. Lee. Naingia ndani nasikia mkewe ananiita. Abubakar, Abubakar. Nikaenda mkewe jikoni. Abubakar, is it something yesterday you cook, but is it a lot of it? You can take it. Nikamwambia yeah. Nigea nini? Maandazi, wamepika kihindi vile.
Mm. Mm.
Nikamwambia chukua hii ndani. Kanitilia kwenye sahani. Ah, today you mustn't cook you. I give you this food. Nikachukua chakula nikaenda zangu ndani kwangu, nikaenda kutulia na maziwa akanitilia nini, juisi juisi, haya beba mavitu yote, nikaingia zangu ndani kule.
Mm.
Naingia kule ndani najiuliza vile alikuwa ananiambia Mr. Lee kwamba yule Mr. Jalali kashampiga risasi ndugu yake akamuua. Na zile siku nilizokuwa nakaa naye pale, naona siku ile mbona alitoa bunduki akapiga pale pale nje, yuko na mashemegi zake.
Na mashemeji zake.
Nikaona da, Mr. Jalali kweli kichaa. Inawezekana ananiambia Mr. Lee ya ukweli.
Nikawa sasa nafikiria ile Ijumaa aloniahidi naende kule kumtembelea kule.
Kwenda
Nikasema da, huyu Ijumaa huyu. Nikasema ngoja huyu itakapofika au mimi nitamchunganisha na Mr. Lee.
Mr. Lee. Okay, tuishie basi hapo kwamba tutamchonganisha na Mr.
Na Mr.
Lee.
Lee.
Tutajua siku hiyo kama atakuwa ataenda au hatokwenda. Kwa hiyo pia msisahau kusubscribe pia, na pia msisahau kushare na kushare share.
Subscribe channel yetu.
Yani jaribuni sana kushare YouTube yetu tunachokipenda.
Yaani hicho ndo kitu kizuri sana ni ndugu zetu, yani jaribu, yani msiwe na uchoyo, share na sisi, subscribe kwenye channel yetu, na sisi tunakuwa hatuchoki yani, kwa sababu hizi ni life story.
Mshare. Kutoa story.
Yani sio story ya kuandika sehemu, hapana. Yani ni story inatoka ndani ya moyo, yani yale maisha tuloishi, nilioishi mimi mwenyewe binafsi yangu. Yani maisha ya kila siku, muda wa miaka 20 nimeishi South Africa, Cape Town, 20 years. Sasa natoa vile vitu nilivyoishi na watu. Viko vitu vingi tu tunavyo Maalim Seif.
Vitu vingi sana.
Vingi sana.
Na bado hapo Ras Kadjole, bado story za kwenda kupanda kwenye mameli. Yaani hizo bado. Hivi ulipanda meli ulienda nchi gani nchi gani?
Bado. Mpanda meli nikaenda Brazil.
Ulienda Brazil.
Na nimekaa Pernambuco Brazil miezi 9.
Alafu miezi 9.
Wakanitoa Brazil wakanileta Cape Town tena.
Alafu Cape Town tena. Alafu baada hapo ulipanda tena
Baada hapo nikatulia tena, nikatulia Cape Town.
ukarudi tena kwenye meli.
Sikupanda tena meli hapo.
Basi hizo story zote tutakuja kuzipata hizo, Brazil ilikuwaje, ndani ya meli ilikuwaje mpaka akafika Brazil, akarudisha South Africa.
Sikupanda tena meli.
Tutazipata zote bado hizo story ambazo Ras Kadjole tunakwenda step by step.
Hii ni lifetime story step one.
Ya, lakini hizo step by step tunahitaji sisi kwamba mgonge like pia, mcomment, mshare ili watu wengine wapate kuona story za Ras Kadjole pia.
Nauliza, yani wewe usisite kuuliza lolote lile unalohisi kuuliza, wewe uliza tu.
Au sio?
Yani asisite Maalim Seif. Anachotaka kuuliza, acha ulize.
Aulize. Sema kuna jamaa mmoja alinirushia jana video kidogo hapa. Anauliza. Sawa, huyu hapa huyu. Anasema huyu jamaa unamfahamu? Hawa jamaa.
Hii South Africa.
South Africa hawa jamaa.
Wabongo.
Unafahamu? Ambaye kasemaje kwamba muulize Ras Kadjole anamfahamu
Mwenenditi.
Mwenenditi?
Mwenenditi.
Umfahamu? Na naomba umuoneshe hizi picha
Ilikuwa 2002.
2002. Unafahamu hawa watu?
Hii wapi hawa?
Huwafahamu? Anasema hawafahamu Ras Kadjole, au sio?
Hii sijui wapi, Cape Town au wapi?
Si wapi, lakini hao jamaa amekuonesha. Kama utakuwa wafahamu basi utakuwa wafahamu kweli. Umeona
Hii hapa wako kwenye mazishi ujue.
kwenye mazishi ya
Haya mazishi ya nani wewe?
haya mazishi bwana, itakuwa labda Nditi labda akana kuonesha watu makaburini ya.
Makaburini.
Kwa hiyo ndio hivyo, msisahau pia kusubscribe pia channel yetu na kucomment pia na kushare pia. Tunaomba sana mshare na musubscribe. Ni BAB SEIF, na pia tunayo TikTok tunamtumia kwa jina la BAB SEIF. Alafu kuna YouTube, kuna Instagram tunatumia bab.safe Instagram. Kwa hiyo ni follow hata kwenye Instagram utanipata pia. Sawa sawa.
2002. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa hiyo ndio Wallahi taala wa barakatuh, tunaishia hapa leo.